Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abad, alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo hapa kidogo tunazungumza moja katika mwanazuoni mkubwa na maarufu Sheikh Ahmed bin Hussein Deedat, Ahmed Deedat maarufu mwanazuoni ambaye alilingania dini ya Uislamu na akawatikisa makanisa na Wakristo wengi duniani. Mwanazuoni huyu je, ni nani huyu Sheikh Ahmed Deedat? Huyu Sheikh Ahmed Deedat alikuwa msomi wa Kiislamu kutoka Afrika Kusini maarufu na mihadhara na kuhusu Islam na Ukristo. Alizaliwa 1st of July 1918 na alifariki August 2005 huko Afrika Kusini. Ajulikana kwa uwezo wake mkubwa kwa kujadili hoja kali masuala ya kidini, hasa akieleza mtazamo wa Kiislamu kuhusu Biblia na Ukristo. Haya ndio mambo ambayo alikuwa akijadili. Mwanazuoni huyu yeye alimaliza darasa la sita, alimaliza darasa la sita, lakini akaja akautikisa ulimwengu, modern Christian maprofesa madoktori aliwatikisa. Huyu mwanazuoni Ahmed Deedat alizaliwa katika kijiji cha Gujarat, India. Baadaye baba yake kaja kahamia Afrika Kusini pamoja na familia yake yote walihamia. Akiwa kijana alifanya kazi katika duka la vitabu na hapo ndipo alipopata maalumati kuhusu mambo ya dini ya Kiislamu na Ukristo. Ahmed Deedat alianza kujifunza kuhusu Ukristo baada ya kukutana na wamissionari wa Kikristo waliokuwa wakihubiri dhidi ya Uislamu. Aliamua kujifunza Biblia na kujibu madai yao. Alipoona Wakristo wanaanza kuwa challenge Waislamu mihadhara yao sehemu mbalimbali, kwa hivyo yeye akaanza kusoma mabible ili awa challenge. Mwaka 1957 pamoja na wenzake wawili aliunda taasisi ya Islamic Propagation Center ambayo baadaye ikawa Islamic Propagation Center International. Kituo hiki kichapisha vitabu, kuandaa mihadhara na kusambaza elimu kuhusu Uislamu. Katika miaka 1970 mpaka 1980 alifanya mijadala mikubwa kubwa wahubiri wa Kikristo maarufu. Alianza mijadala ya Kikristo, debate kubwa kubwa, kama mmoja akiitwa Josh McDowell, mmoja akiitwa Jimmy Swaggart, mmoja akiitwa Anis Sharon. Hii ni kwa mihadhara mikubwa sana, mikubwa sana na challenge kubwa sana kwa hawa Wakristo. Na mwanazuoni huyu aliandika vitabu kuhusu mihadhara yake. Kitabu kimoja kilikuwa The Choice, Islam and Christian, Is the Bible God Words, What the Bible Say About Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Crucifixion and Crucifixion. Hivi ni vitabu ambavyo ameandika mwanazuoni huyu. Kama tunajua alifanya kazi nzuri sana kwa challenge hawa mamissionary na hasa katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kateremsha umma huu, umma khuriyati nasi ta'amur maarufu, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Tukae nao, tuzungumze nao kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa adabu, sio kutukanana na kushindana. Na Ahmed Deedat alibadilisha namna ya Waislamu walivyoshiriki mijadala ya kidini na kwa kutumia hoja zingine nguvu katika Biblia, Qurani. Aliwavutia watu wengi sana na watu wengi duniani maarufu unajua wakampenda na akapata wanafunzi, na mmoja katika wanafunzi aliompata akaacha athari kubwa sana kama tunamjua sasa hivi Dr. Zakir Naik, ambaye mwanazuoni huyu anafanya kazi kubwa sana duniani. Na Dr. Zaki mwenyewe anasema alimfatizia, akawa alipomwona tu mihadhara akawa very attractive naye, na alipokwenda akamwambia nataka kujifunza kwa kweli, akaambia usipate tabu, wewe sikiliza video zangu mimi, ukisikia video zangu basi utaweza kumchallenge yote. Lakini akamwambia wewe soma hivi vitabu vya dini nyingine, vya Mahindus, vya Mabuddhis, na vitabu vingine soma hivi na exact. Dr. Zaki kafanya kazi, kawa mmoja katika mwanazuoni mkubwa sana ambaye kawapa challenge vile vile kubwa sana dini zote hizi kwa India, Christians na Hindus, kaweza kubainisha ukweli wa mambo katika vitabu vya dini vyote ambavyo kafanya. Kwa hivyo Sheikh Ahmed Deedat kaacha athari kubwa sana, moja hapo mkubwa ambayo ni Dr. Zakir, na Dr. Zakir vile vile kaanza kuwafundisha watoto wake, na skuli kafungua ambayo wanafundisha vitabu vyote vya dini hivi, watoto wanasoma na watoto wana kremu mambo yote haya katika vitabu vya Bible na vitabu vya Hindus na vitabu vyote. Hii ni moja katika jambo kubwa sana mwanazuoni huyu alifanya Sheikh Ahmed Deedat, kuvuta Uislamu na kuanza kupreach kita kona dunia alipita, akatoa mihadhara Africa, Asia, Europe, alikwenda sehemu mbalimbali aliwa challenge. Hata kilipokuja kitabu cha Satanic Verse alisema mimi niko tayari kutoa 50,000 US dollars, nipeni 2 minutes nizungumze ukweli wa kitabu hichi Satanic Verse, lakini walimkatalia kwa sababu ndani katika kitabu kile alikuwa ametukanwa maraisi wa Europe, alikuwa katukanwa mle mle vile vile Queen katukanwa na watu wazima watukana wa Europe. Kwa hivyo walikuwa wanajua kwamba atatoa siri itajulikana, lakini waliosoma kitabu kile wameona mambo mengi. Kwa hivyo mwanachuoni huyu kafanya kazi kubwa sana ya kutoa mihadhara na mambo chungu zima. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amrahamu, amsamehe dhambi yake. Shukran, jazakallah khair.